Madeni na juzi nimelipa vikoba shoga, siku hizi nimepanda bei, ukijichanganya sidai chenji shoga. Siwezi kushuka kiwango, mambo ya kugonga milango shoga yangu sina. Nimekuwa mama wa mipango, nikitaka wigi siku hizi naagiza China. Ungekuwa dodo ungenisumbua, kumbe kikongwe unaniletea mafua. Ungekuwa dodo ungenisumbua, kumbe kikongwe unaniletea mafua. Unajikuta modo, hela ya kula una, hakuna unachojua.
Sharo?
Yes, man.
Nini? Nini? Hivi huyu mtoto hapo ni kwa babako? Watu wamekutoa kijijini wamekuleta hapa kwa ajili ya kusaidia majukumu. Unavyojifanya mlinzi, wewe huna professional yote ya ulinzi. Hujaenda VETA, hujaenda mgambo, hujasomea depo, huna ulinzi wowote. Na tena mara nyingi umekuwa ukiniomba kwamba jamani, usiku mkilala msifunge mlango. Why? Mlinzi unasema watu wasifunge mlango kwamba majambazi wakija waingie ndani. Kwa hiyo wewe hapo upo kama dada wa kazi tu. Unatakiwa uhakikishe majukumu yote yanakwenda vizuri. Hivi mimi kama ningesema nisimame ndani kwenye upishi, ningejua huko nje kuchafu.
Hey, tukiwa dada yetu atusaidie kazi, man. So mimi nipo getini, man. So nyoshe gari, man. Kwa hiyo atusaidie kazi, man. I'm saying, man. Oh my God, chini pa kumi, man.
Oya wewe, mambo yako ya men men watu wanaharibiwa. Ushukuru Mungu yule baba hapa ana roho nzuri. Ingekuwa watu wengine ukitaka pesa unaitwa chumani. Alafu ndio utaambia tajiri, meme, meme, fanya kazi mtoto wa kiume jikaze. Umekuja mjini kutafuta maisha kwa ajili ya kusaidia wazazi wako. Huu ni upumbavu wa namna gani? Boda boda chafu, everything, kila kitu hapa gonna be alright, kichafu. Na bahati yako mimi sio tajiri. Kama ningekuwa nina final say, ningekufukuza sasa hivi. Bahati yako tu sina cheo chochote, sina undugu na bosi. Na danga danga tu kama wewe. Lakini katika hili mazingira kuwa machafu hivi, alafu umekaa pale unajipurapura, unajifanya unamsei, unamsoma baba mdori. Mzee, hili lazima nikuchomee na kuachia utambi. Alafu mimi nina roho mbaya kinoma noma. Ndio maana Mungu kanipa umaskini, akanipa utajiri mimi. Hey, hey. Yaani saizi nakufukuza kazi alafu nakupeleka jela. Mjinga wewe.
Oh my God. Unachonga chonga sana, man. Una break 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 me nyingi, man.
Sikupendi. Sikupendi we mtoto. Subiri uone. Sasa subiri uone. Sasa wewe unaifanya nachonga na brim brim man kwa sababu ya kijiprasta na umebeba mdoli. Subiri nikuchezeshe sasa, subiri uone show. Ngoja.
Aya, wewe tumbo lako unajifungua lini?
Naam. Bosi pamoja na madam.
Kumekucha.
Kumekucha.
Jamani, nataka niwape umbea.
Kubaya ni bwera, man. Eh? Kubaya ni bwera, man. Okay. Bwera.
Yaani mtoto wa kiume ni mbea sijai kusikia duniani.
Yaani Mkojani wewe kila ukitoka ukiingia humu ndani unaleta habari. Unasikiaga wapi? Yaani mimi nimekaa hapa na tumbo langu siendi kokote, lakini huwezi kuamini habari zote za mtaani nazijua mimi. Habari zote za majirani. Mkojani kaniletea.
Na mimi sitaki kwa sababu gani? Sitaki mtoto wangu awe mbea kwa sababu napenda sana umbea. Kaniletee kitu changu niwashe generator.
Subiri kwanza. Niambie umbea wenyewe ukoje?
Sasa hapo mnanichanganya. Nianze jua, nianze mvua. Eh?
Sasa sikiza nikwambie.
Eh.
Unafuata kitu changu au unamsikiliza huyu?
Subiri kwanza. Hebu tupe umbea huo kidogo na wewe. Ni nini jamani?
Hapo sasa mnanimanua. Huku navutwa, huku navutwa. Sasa nimsikilize madam, nikusikilize bosi.
Mkojani?
Eh.
Nani amekuajiri?
Wewe.
Sasa
lakini nashindaga na huyo unakuwaga busy.
Mkojani?
Nga.
Nani unashinda naye kila siku?
Ni wewe madam.
Sasa
Sasa chagua kati ya mimi na huyu, nani unamsikiliza? Nani unamsikiliza?
Wewe bana.
Kalete.
Ugali bado naupenda.
Eh.
Mwenzangu tutapeana baadaye shoga.
Nenda.
Bwana changamka huko.
Jamani, mbona hivyo mzee? Hapa ningekuwa nimetoka Iringa ningepiga na magoti.
Siku nyingine nikikutuma lete kwenye chupa.
Wewe kama masha. Chupa unakunywaje?
Wewe unamtania mimi bosi wako wewe mpumbavu nini?
Lete na ile chupa yake.
Lete na chupa.
Unataka wewe ufanyaje?
Lete! Hii nyumba mabosi vichaa. Hapana.
Nini?
Figo zishafeli mipombe kila siku.
Hii imewekwa maji. Na mimi nanunua kwa gharama kubwa sana hii. Najua wewe pombe hii unywe. Wewe unakunywa hii.
Sasa mimi yani hali yangu hii mimi nikanywa pombe hiyo.
Sasa mdudu gani kanywa hii?
I don't know.
I don't know.
I don't know.
Mdudu gani amekunywa? Yule mjinga mwenzako yule hana shida. Mimi najua utakuwa ni wewe tu.
Mimi unaona na sura ule?
Onja, onja.
Eh?
Kama upendi ulevi, onja. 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 Onja.
Pombe na mimi tofauti.
Onja.
Tofauti.
Eh.
Ha! Mkojani.
Nimekwambia anakunywa huyu.
Imewekwa maji.
Wewe unaona?
Sasa Mkojani kanyaje hivyo jamani?
Nilikwambia. Kila siku.
Hawezi kuwa amekunywa lakini jamani, mbona unakuwa hivyo mume wangu?
Sasa umuone mtu amekunywa. Jessica, mtu kapiga hapa mbele yetu afu na ushahidi gani sasa?
Ah. Sidhani kama atakuwa amekunywa. Hivi Mkojani?
Na wala
Wewe umekunywa hiyo pombe?
Hebu njoo.
mashetani yangu. Unajua jamani, mimi na maruhani kichwani. Kuna muda kiti anataka chanu, kuna muda anataka ndizi, kuna muda labda nimeinywa kipindi ambacho sio mimi nimeshapandisha. Mimi sinywi pombe kabisa.
Kwa hivyo kunywa sasa hivi hapo umepandisha.
Ni walimu, mimi na walimu walevi humu.
Sasa ngoja ni kitu kimoja, nisikize kwa makini.
Inaweza ikawa kweli.
Subiri, usimtetee tu. Naomba uniambie.
Haya baba.
Hii nani ameweka amekunywa na kuweka maji? Narudia tena. Nani amekunywa na kuweka maji?
Tufanye walimu wangu mashetani maruhani. Tufanye.
Mkojani, hebu nenda. Nenda.
Hautaki udongo?
Yo mau. Sharo. We Sharo.
Yes man.
Wewe ushayatabanganya huko.
Mtabanga nini?
Umeshayakoroga, umekunywa vitu vya watu. Sharo, Sharo, Sharo.
Umechanganya man. Sijui kitu.
Njoo, njoo.
Wewe unamsingizia na unapenda sana kumsingizia Mkojani. Ina maana humu ndani anaishi Mkojani peke yake. Mbona Tina yupo? Mbona nani huyu Shalo yupo? Mbona hujawaambia hao?
Jessica, huyo amekunywa na umemwona hapa kanywa kabisa. Tena ile mzigo kauficha huko nyuma kaondoka nao. Ameweka maji anakunywa huyu.
Hajanywa, labda atakuwa amepandisha saizi.
Ngoja kwambia huo ni uongo. Mashetani haendani na pombe. Wewe Mkojani?
Na
Hivyo hii pombe umekunywa hujanywa? Tena hii pombe yangu ya gharama nanunua kwa gharama sana. Na kuuliza umekunywa hujanywa?
sisikii.
Unasemaje usikii?
Eh?
Mimi ninavyoongea usikii?
Nasikia jina tu.
Umekunywa hujanywa?
Abe.
Abe nini?
Labda asikie hapa, si unajua kule palivyo nani jamani.
Wewe acha kuendekeza hawa. Acha kuendekeza.
Sasa wewe kama uamini ukikaa unasikia jina, kaa wewe afu mimi nikusemeshe. Kaa wewe. Unajua vitu vingine tufanye kwa practice. Tutoke kwenye theory tuje kwenye practice. Bosi, unanisikia vizuri hapo?
Nakusikia.
Aha.
Kumbe ulikuwa unasikika, kumbe unaona amesikia.
Hivi ni kwa nini saa 6 usiku unaingia katika chumba cha dada wa kazi?
Sikusikii.
Usikii nini? Unafuataga nini chumbani kwa Tina saa 6 usiku? Nova mume wangu. Yaani leo utanipa na talaka yangu hapa hapa. Njoo ukunipe talaka yangu. Ambacho usikii ni kitu gani?
Wewe eh?
Asikii.
Usikii nini?
Yaani nasema hivi, rudi hapa, njoo hapa. Kumbe unaenda kwa dada wa kazi Tina. Yaani leo utanipa na talaka yangu. Yaani leo ndio mwisho wangu mimi kukaa na wewe. Ambacho usikii ni kitu gani?
Sasa sisi yani kule mimi nasikia kiniita jina tu.
Hebu ngoja niende mwenyewe.
Mimi sisikii chochote.
Usikii chochote? Sema ukweli, usikii chochote wewe?
Wewe tuheshimiane, mimi kwa kitu gani unisemesha mimi sisikia?
Sisi
Sababu ya kuniita tu mimi bosi.
wewe unasikia kule?
Sikusikii chochote.
Ah. Madam, unanisikia?
Nakusikia. Sasa kwa nini nyinyi mlikuwa msikii?
Ah. Hebu mwambie ukweli bosi, hiyo mimba ni ya kwake au ya kwangu?
Unasemaje?
Unasema?
Nasema hivi, hiyo mimba ni ya kwangu au ya bosi?
Yaani hapo sikusikii kabisa. Unasemaje?
Unasemaje?
Mtu akiwa huko
Wewe kwa subiri kwanza, tulia.
Akasikia hajasikia?
Sikiza, wewe umesikia hujasikia?
mimi mwenyewe nakuuliza wewe, kwa Tina ulikuwa unafuata nini?
Ngoja nikwambie.
Mimi nakuuliza wewe.
Nakuza kwa. Sikiza sasa. Hii mimba ni ya kwangu au ya Mkojani?
Na mimi nauliza hivi, humu ndani mke ni nani?
Jessica.
Ni Tina au ni mimi?
Sikiza nikwambie.
Mimi sitaki.
Na mimi nakuuliza kwa mara ya mwisho.
Na mimi nakuuliza kwa mara ya mwisho pia.
Hii mimba ya Mkojani ya kwangu.
Na mimi nakuuliza kwa Tina unataka kufanya nini?
Unasikia Jessica?
Na mimi nakuuliza.
Ngoja nikwambie. Mimi ngoja.
Angalia, angalia na tumbo langu.
Mimi nakuua kwa sababu hii mimba sio ya kwangu.
Angalia na tumbo langu. Jamani, usubiri basi kwanza kidogo.
Ngoja nikwambie. Mimi nakuua, hii mimba sio, subiri. Subiri.
Nie. Yaani watu wako ndani wanagombana, nyie mnasikiliza ugomvi wa watu wazima. Nyie kwenu hamjafunzwa nyie? We binti, hebu njoo hapa. Wewe hapo njoo hapa. Njoo. Hebu njoo tuongee. Lazima muwe na adabu. Wakubwa wanagombana, mnatakiwa mzibe masikio.
Sasa unanipeleka wapi?
Tina, njoo tuongee mamangu. Nini shida unazungumza na vijana? Sharo! Sharo! Hebu geti kule. Wewe ni nani?
Toa hapa.
Tolu.